Ligi Kuu ya Tanzania Bara, Ihefu dhidi ya Young Africans imetamatika kwa Ihefu kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Young Africans wamepoteza mchezo wa kwanza kunako Ligi Kuu ya Tanzania Bara msimu huu. Nipo na mchambuzi lakini pia gwiji wa soka Tanzania Amri Kiemba. Nataka tuzungumze namna ambavyo ametazama mchezo huu kwa dakika 90. Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Tumetazama wote mchezo huu wa Ihefu na Yanga. Pengine tupe tathmini yako kile ambacho umekiona mpaka kapelekea Yanga kupoteza kwa magoli 2-1.
Cha kwanza ni psychology ya mchezo ambayo ilikuwa ipo baada ya mchezo wa mwisho wa Yanga kuja hapa Ihefu kupata matokeo ya ushindi kwa bao 2-1. Ile ilikuwa tayari ni moral boost kwa Ihefu, lakini pia ikiongeza umakini kwa Yanga kwa maana kwamba safari hii tunapaswa kulipa ile deni ambayo tunalo. Na bahati nzuri ambayo wamekuwa nao Ihefu pia kwenye mchezo wa leo ni kwamba mwanzo wa mchezo Yanga waliingia wakaonekana kama wana control mchezo na Ihefu walikuwa bado hawajajipata, lakini baada ya Ihefu kukaa vizuri na Ilanfya kuanza kulazimisha wale walinzi wawili wasiwe na uhuru wa kucheza mpira, maana walinzi wa kati Mwamnyeto pamoja na Baka, ndipo ambapo timu ilianza kukosa ule uwiano wa wachezaji wa kupasiana. Kwa hiyo ikawa inalazimisha Yanga tena ikatoka kwenye ile flow ambayo walikuwa wameizoea, lakini pia Ihefu waliwaheshimu Yanga na walikuwa wakijibu mashambulizi kwa kasi na ilikuwa inawachukua muda mchache kuweza kwenda kumalizia mashambulizi yao. Lakini goli la kwanza ambalo lilizalishwa na mlinda mlango wa Yanga ni sehemu ya makosa ya mchezo na ndio ambayo yaliwarudisha Ihefu kwenye mchezo na kuanza sasa kucheza zaidi kwa kujilinda huku wakijibu mashambulizi kwa namna chache chache. Lakini kwa Yanga kukosekana Aucho eneo la katikati, ilikuwa inakosekana ile uwiano wa ulinzi kwa maana balance. Ilikuwa timu ikiondoka anaondoka fullback wa kulia, anaondoka fullback wa kushoto na Mauya naye anaondoka wakati. Kwa hiyo inabaki ni walinzi wawili tu ambao wanapaswa kulinda eneo lote la mita karibu 45 la kiwanja. Kwa hiyo Ihefu walikuwa wanalitumia lile kwa counter attack na kuweza kutumia, na kama wangekuwa makini nadhani wangepata ushindi zaidi ya huu ambao.
Kabla ya mchezo huu nilikuuliza pengine mechi itaamuliwa nini, ukasema pengine mbinu za walimu zitakwenda kuamua. Kwa ulichokiona, Zuberi Katwila amefanikiwa wapi?
Kwanza amefanikiwa kuwalazimisha Yanga kutokucheza mpira eneo la katikati. Kwa hiyo eneo la katikati ilikuwa ni mipira mingi ambayo Ihefu walikuwa wanaweza kuiwini kuanzia kipindi cha kwanza na hata mpaka kuendea mwisho wa mchezo. Eneo la pembeni la Yanga ambalo ndio ilikuwa kama katikati pamezidiwa waweze kupumua, alikuwa na madhara kwenye mchezo. Alikuwa Skudu pembeni, lakini alikuwa Moloko ambaye naye leo alikuwa amejificha kabisa, wakisaidiwa na mafubeki ambao nao pia hawakuwa kwenye hali nzuri. Kwa hiyo eneo pekee ambalo Yanga walikuwa wanaweza kuandaa mashambulizi yao ni eneo la katikati ambalo Ihefu walijitahidi kuweka uwiano wa ushindani kwenye eneo hilo.
Tunaweza kusema Yanga wanakosa consistency pengine kwa sababu ya matokeo ambayo walianza kuyapata mwanzoni kwenye michezo ya kimataifa mpaka sasa hivi wamekuja kupoteza.
Mimi nachukulia ni sehemu ya mchezo kwa sababu hakuna mtu anaamini kwamba Yanga wangeenda kucheza ligi bila kufungwa. Hiyo inatokea na huwa haijirudii mara nyingi. Nakumbuka ukiangalia leo ni mwaka 2023, lakini Simba mara ya mwisho kucheza unbeaten ni 2010. Kwa hiyo si vitu ambavyo vinajirudia mara kwa mara, na sidhani kama kuna mtu alikuwa na akili hiyo kwamba huenda msimu huu tena Yanga wakafanya kile ambacho wanafanya. Hii ni ligi ilikuwa inajulikana watapoteza, lakini wanapimwa sasa baada ya kupoteza wanakujaje. Hapo ndo unaweza ukajua timu ina nani kiasi gani.
Kiemba, asante sana.
Karibu.
Asante.